Uhali gani mpendwa mtu wa Mungu? Hakika hii ni siku njema aliifanya Mungu mwenyewe. Karibu tujifunze na kuongezeka katika maarifa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nguvu zile tunazotumia kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, kwa ajili ya kumwomba Mungu, inatupasa pia kuzitumia kwa ajili ya kutafuta maarifa. Neno la msingi ni kutoka Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 3. Anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbuka, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mtu wa Mungu, karibu tujifunze kwa habari ya namna ya kufanya mawasiliano yenye ufanisi pamoja na Mungu, nikiwa na maana ya maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu Baba pamoja na watoto wake. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu Baba pamoja na wanadamu. Upande wa kwanza ni upande wa kuomba au kuuliza, upande wa pili ni upande wa kujibu. Na upande wa kuomba pamoja na kuuliza ni upande wa wanadamu, lakini upande wa kujibu ni upande wa Mungu. Ukisoma Mathayo 26:41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Lakini Yakobo 5:16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Lakini Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema, ombeni bila kukoma. Na Wafilipi 4:6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Na Mathayo 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa. Mtu wa Mungu, nini kinazuia majibu ya maombi yako? Unaweza ukawa mtu wa maombi sana, unaweza ukawa mtu wa sala sana, lakini kuna vitu haupokei. Kwa nini? Kwa sababu kuna vizuizi vya maombi yako. Namba moja ni dhambi. Dhambi ndio kizuizi kikubwa cha maombi ya mtu yoyote. Ukisoma Yohana 9:31 anasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii watu wenye dhambi. Lakini pia ukisoma Isaya sura ile ya 59 ule mstari wa 2 anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Kwa hiyo tukitenda dhambi, Mungu hataki kutusikia, anajificha, apokei maombi yetu. Cha kufanya ni kuomba toba na rehema na kuacha dhambi. Lakini jambo la pili linalozuia maombi yetu kutojibiwa ni kutosamehe. Ukiwa ni mtu wa kubeba vitu, ukiwa ni mtu wa kuhifadhi vitu moyoni, au achilii au samehi, Mungu hawezi kukujibu maombi yako. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 uanzia ule mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yenu, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo usipowasamehe watu makosa yako au makosa yao, Mungu hawezi pia kukusamehe na wewe, na Mungu hawezi kujibu maombi yako. Msamaha ni afya ya akili pamoja na mwili, lakini pia pamoja na roho au moyo. Kwa hiyo jifunze kusamehe, lakini pia jifunze kuachilia watu ili Mungu ajibu maombi yako. Jambo la pili, la tatu linalozuia maombi ya mtu yoyote ni tamaa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Watu walisema tamaa mbele, mauti nyuma. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa tamaa, Mungu hawezi kusikia maombi yako. Hebu tuangalie pia hichi kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 ambaye anasema, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo ukiomba kwa dhumuni la kutumia kwa tamaa hauwezi kujibiwa. Lakini jambo la nne linalozuia maombi ya mtu ni hofu, mashaka, lakini pia ukosefu wa imani. Neno la Mungu linasema ukikosa kuwa na imani, mtu asiye na imani hawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na imani unapomwomba Mungu ili maombi yako yapate kujibiwa. Usiwe mtu wa kusita, usiwe mtu wa mashaka pamoja na wasiwasi. Lakini jambo la tano linalozuia maombi ya mtu yoyote yasijibiwe ni kutokuelewana, migogoro, eza ya katika ndoa au katika familia au pamoja na ndugu. Ndio maana neno la Mungu linasema unapokosana na mtu au unapokosana na ndugu wa karibu, jitahidi upatane naye ili Mungu apate kusikia na kujibu maombi yako. Maombi au tunasema kutokuelewana kunaondoa amani pamoja na upendo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jitahidi upatane na watu wote, lakini pia jitahidi kuomba kwa kumaanisha na maombi yako yatajibiwa. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante kwa